Gani?
Sio sawa, toa lugha nzuri.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikuelekeze.
Kama unataka kuwashauri, washauri vizuri.
Nataka nimwelekeze Manara. Nataka nikuelekeze Manara.
Sio vitu vyako.
Mimi kazi pekee ambayo nimeifanya ni kujaribu kuwakumbusha
Ah, ngoja kwanza asiongee.
wasanii wa Bongo Movie na wasanii wa Bongo Flava wote tunataka tupande thamani sawa. Leo hii umeona Diamond show moja anafanya dola 100,000 ni milioni 230. Juzi nilisema wakasema kama mimi labda naongopa, lakini amenionyesha mikataba. Mimi unajua Diamond tunasema tunabishana naye. Huyu hapa shahidi. Sasa hivi akiniambia kitu tunabishana, tunaoneshana mikataba. Sasa Bongo Movie gani analipwa dola laki?
Ah, wapo.
Wa yupi?
Kibao JB, JB.
Yupi? Laki.
Duma.
Mbona hiyo
Mwijaku, mbona uzungumzi?
Duma.
Wewe si ulikuwa Bongo
250?
Duma.
Movie Mwijaku?
Huyo Duma. Hivi ni Duma au Puma?
Bana, si baada ya gari yangu siko hapa.
Tuondoke bana. Wanatakiwa wapande, wanyanyuke, tuondoke, tutone kwa pamoja. So.
Sana na kushukuru sana kakaangu Anesta na kila aliyekuwa huko ndani, niseme kwamba itifaki imezingatiwa. Mabibi na mabwana, karibuni sana. Najua kila mtu ambaye ametoka nyumbani kwake majumbani amekuwa akitafakari na kuwaza tumekuja hapa kwa sababu gani. Kabla ya kuwapeleka huko, niseme ama nitoe shukrani za dhati, sio tu kwa nyinyi kufika, kwa kuona nia yetu sisi kama vijana, sisi kama Watanzania katika kutaka kuleta maendeleo na kushirikiana na sisi katika mambo mbalimbali. Ushirikiano wenu tuanzie katika media, mnatuunga mkono sana na sisi tunashukuru sana. Tulianza media kama masiara masiara, watu wakasema bana nguvu za soda na nini, lakini sisi kwa kuwa tuliamini katika tunachokifanya na kwa uwezo wenu nyinyi na support yenu nyinyi, imesababisha leo tunazidi kufanya vizuri na media yetu imekuwa ni miongoni au sehemu ya chombo ambacho kinasaidia kutoa taarifa na kuleta chachu ya maendeleo au kuelezea maendeleo na kuleta mabadiliko ya kimaendeleo katika taifa. Kichapo wakati tunaanzisha ama tukaja na kampuni ya Wasafi Bet, toka tumeianza mpaka kufikia leo mmekuwa mkituunga mkono sana. Unajua ilivyo kwa sisi tamaduni zetu, mtu ukiwa jambo linafanywa na Mtanzania hususan kwenye nchi kama zetu, pengine lingeweza kupuuzwa na kuonekana kama lakini kwa sababu kwanza kutokana na nguvu ya watu mliokuwepo humu ndani na wengine ambao pengine wameshindwa kufika, lakini sisi kama sisi wenyewe vijana tuliamua kunishika katika hilo jambo, tuliunga mkono na wananchi wa Tanzania na watu sehemu mbalimbali wakaunga mkono. Kadri siku zinazidi kwenda, likawa linazidi kuwa linakuwa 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 linakuwa. Kaka zangu, dada zangu ambao wapo katika Wasafi Bet kama mabalozi, mainfluencer na katika sekta tofauti tofauti kuhakikisha kwamba betting yetu inazidi kukua, na washukuru sana kwa sababu nyinyi ni sehemu kubwa sana, na naamini isingekuwa hapa leo Wasafi Bet pasipo nyinyi. Siku ya leo ndugu zangu, tupo hapa kwa sababu ya kuondoka, ya kwenda, ya kusafiri, ya kuchanja mbuga, na hii safari imetokana na kuungwa mkono au imetokana na support zenu kwetu, imetokana na namna gani nyinyi, it's like, yani mazuri au nguvu mnaotupatia ndio tuweza kusema ni chanzo cha safari hii. Kila mtu anajua hapa katika michezo katika mwezi huu kuna jambo gani linakuja, jambo kubwa la kidunia. Lakini sisi kama Wasafi Bet tukasema kwamba tumeungwa mkono, tumesapotiwa, tumeshikwa, basi tunaamini kabisa sisi kama Wasafi Bet tuseme ni wakati wetu sisi sasa. Kuna watu wengi ambao wangetamani nao kutoka hapa kusafiri wakaone kwa macho yao nchini Qatar pale. Kwa safari yetu hii au leo niwatangazie rasmi kwamba sisi kama Wasafi Bet tutakuwa tunachukua watu tofauti tofauti, tunasafirisha watu tofauti tofauti kwa gharama zetu, kwa upendo wetu kwenu, Kusafiri kwenda Qatar. Na mimi Qatar kule watu wengi kwa bahati mbaya sio kila mtu anaweza kupata access ya kwenda, kwa sababu kumekuwa booking zishafanyika na watu wengine mapema, kumeshajaa. Lakini kuna watu wana upendo na michezo, kuna watu wanatamani. Na hii kuzungumzia swala letu la Wasafi Bet ni swala ambalo linahusisha michezo. Tukasema kama Wasafi Bet ni wakati wetu, ni muda wetu sahihi wa kuhakikisha kwamba wale ambao hawajapata nafasi za kwenda Qatar basi tunawapeleka Qatar, au vipi bwana, tutawasafirisha kwa gharama zetu, tutaweka hotelini, wataenjoy na kuburudika mpaka kurudi. Na pia haitoishia hapo, hatutoishia tu katika Qatar. Tukimaliza Qatar pia kuna watu pia wataweza kwenda katika Premier League. Tumesema mwaka huu kuhakikisha watu sio tu wanacheza, mtu anacheza anatazama kwenye TV, kuna wengine wana uwezo lakini wengine uwezo hawana. Tutawapeleka watu katika Premier League pia, lakini sio tu Premier League, tutawapeleka watu katika Champions League. Kwa hiyo nitawakaribisha wataalamu katika idara tofauti tofauti kuzungumza na kutuambia mtu anawezaje kupata nafasi ya kuweza kwenda Qatar. Lakini waambie tu tutaondoka na watu Qatar wasiopungua 25, kama 23 25. Na of course wachezaji wa kwenye Wasafi Bet watakuwa ni watu of course wa kwanza kupata hizo nafasi, lakini hawa wachezaji leo hii wasingecheza pasipo wadau walikuwepo humu ndani kuwaambia kama jamani, mkicheza Wasafi Bet kuna mambo haya na haya. Kwa tutakuwa tuna wadau tofauti tofauti ambao tunaenda nao, mabalozi wetu. Na nilikuwa naongea na mwenzangu kutoka Kenya kuambia kwamba namba 25 ni ndogo sana, natakiwa kusipungua watu kama 50 hivi. Au vipi bana, kusipungue namba za watu kama 50 hivi, au itapendeza na pengine sio tu moja kwa moja tukaenda tukatulia Qatar, tukatulia hata kwanza Dubai pale tukafanya balaa kidogo, tujue tunaga dogo. Katika miongoni mwa vitu ambavyo nimeomba kwamba tusiende kiudogo udogo, kwa sababu hatujazoeleka hivyo katika hii nchi. Nafikiri siku kama ya leo pengine ipaswa kufanyika press conference tu kuambia sisi hatukogo hivyo. Lazima tudamshi kidogo, kuna mziki pale, kuna cocktail kidogo, kuna nini. Bwana, tukipata ruksa yake mkuu naye awepo pale. Yaani ndio Watanzania ama ndio nchi yetu, tuna vitu hivyo, tunaga vitu vidogo nchi na vitu vikubwa vikubwa. Kwa hiyo hata idadi ya watu ambao tunatakiwa tuende nao tusipate idadi sio tu watu wadogo, watu wakubwa wakubwa, na sio tu mpaka kata. Ah, jamani. Kuna wengine watu wana rosto waliofika hata Dubai, ndio humo humo tunapitia. Kwa hiyo niwatangazie hilo, niwaambie hilo. Lakini ukiacha hilo pia siku ya leo kuna vingi tofauti tofauti, nitapata muda tena kuitwa hapa nitavizungumza. Lakini moja kitu chetu kikubwa ni safari ambayo ya kwenda Qatar, ya watu wasio tu wanacheza, lakini wacheze kwenye platform na watu kuburudika, na kila kitu kitakuwa kiko covered chini ya Wasafi Bet, kushirikiana ndugu zetu Wasafi Media.